Moja mbinguni Mungu akasema, nimejaribu kumtoa mwanadamu katika mateso kwa kutumia kafara za wanyama, lakini imeshindikana. Nimejaribu kwa kafara za mbuzi, imeshindikana. Nimejaribu kwa kafara za ng'ombe, imeshindikana. Sasa nitashuka mwenyewe mzima mzima kama nilivyo, nikauvae mwili wa kibinadamu, nimtafute mwanadamu mmoja aliyewekwa kwenye mateso, aliyewekwa kwenye vifungo, aliyewekwa kwenye giza, aliyekamatwa na yule adui shetani, aliyetekwa katika vifungo vya dhambi, aliyetekwa katika uzinzi, aliyetekwa kwenye uasherati, aliyetekwa kwenye ulevi. Nitashuka nikautoe mwili wangu uwe kafara kwa ajili yake. Anashuka Mungu aliye hai katika mwili wa nyama. Mungu wetu wa mbinguni anaacha uungu wake, anajifanya ni mwanadamu, anaingia kwenye tumbo la mwanamke mmoja anaitwa Mariamu, anazaliwa Yesu Kristo wa Nazareti, mkombozi wa ulimwengu. Anazaliwa, maandiko yanaeleza, katika hori ya kulia ng'ombe. Anazaliwa katika mazingira yanayofedhehesha, katika mazingira yanayokaraisha, katika mazingira ya mateso. Anazaliwa mkombozi wa ulimwengu. Anashuka akiwa na kazi moja, akiwa na misheni moja ya kuharibu kazi zote za giza na kurudisha utawala wa Mungu kwa mtu mmoja ambaye yuko tayari kumpokea, ili akiingia ndani yake anakata vifungo vya dhambi, ili akiingia ndani yake ageuze maisha yake, aliyekuwa amefungwa akafunguliwe, aliyekuwa kwenye mateso akawekwe huru. Anashuka Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu anashuka duniani, anaishi kama mwanadamu wa kawaida, lakini akijua amekuja kwa misheni moja, autoe mwili wake uwe kafara kwa ajili ya dhambi kwa mtu mmoja ambaye atampokea, atoke katika vifungo vya dhambi, atoke katika mateso, atoke katika utumwa, atoke katika tabu. Yesu anakuja. Maandiko yanaeleza akiwa na umri wa miaka 30. Biblia inasema kama ilivyokuwa desturi yake, Yesu alikuwa akiingia hekaluni kusali, na siku moja Yesu akaingia. Ilikuwa ni siku ya tofauti kidogo. Siku hiyo alipoingia Yesu, maandiko yanaeleza akashika maandiko, akatafuta mahali Isaya alipoandika, akaitafuta ile sura ya 61 iliyoandikwa ya kwamba Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa maana Bwana amenipaka mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema, amenituma kuwakanga watu mioyo yao, amenituma kuweka uhuru kwa mateka, na hao waliofungwa wakapate kufunguliwa. Yesu anazungumza maneno ya jinsi hii. Yesu alipozungumza, aliponukuu mahali alikoandika nabii Isaya, alipomaliza kunukuu akasema, maandiko haya leo yametimia masikioni mwenu. Sikiliza, mahali pale walipoketi kulikuwa na Mafarisayo, kulikuwa na walimu wa sheria, watu wa dini ambao wanaijua dini yao Bwana, watu waliozoelea dini yao Bwana, watu wanaofahamu maandiko, wanaofahamu sheria. Wakashangaa, maneno haya yameandikwa miaka mingi sana, inakuwaje bwana mdogo mmoja tu anasema ya kwamba maandiko haya yaliyopita katika miaka 700 leo yametimia masikioni? Wanashangaa. Hebu sema wakashangaa. Haleluya! Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, Yesu Kristo aliyezungumza maneno haya alijua ni kwamba wakati wa mwanadamu kuokolewa umefika, wakati wa mwanadamu kutoka kati ya mateso umefika, na Yesu huyu ndiye aliye ndani yetu, na jioni ya leo ametupa neno mahali hapa tuseme ya kwamba yuko tayari jioni ya leo kukomboa roho ya mtu mmoja, yuko tayari jioni ya leo kumtoa mtu mmoja katika vifungo vya dhambi, Katika mateso ya kila jinsi, katika utumwa wa adui, Yesu Kristo yuko tayari. Ametutuma Mafinga Bwana. Yesu ametutuma Mafinga. Tulikuwa na kazi zetu Bwana, sio kwamba tulikuwa na mambo ya kufanya. Ametutuma Mafinga kwa ajili ya mtu mmoja aliye katika dhambi, aliye katika mateso. Tunamtangazia ya kwamba uhuru wake umepatikana, uhuru wake umepatikana katika jina la Yesu. Tunatangaza uhuru kwa watu wa Mafinga katika jina la Yesu. Tunatangaza ukombozi tena, tunatangaza tumaini jipya. Wanashangaa, wanashangaa, huyu bwana mdogo anazungumza maneno ya jinsi, ana maana gani? Hawakujua anayezungumza ni Mungu wa mbinguni aliyekuja katika mwili, anaijua kazi yake, anajua kilichomleta huyu Yesu katika kazi yake. Vipofu waliona, viziwi walisikia, vilema waliponywa. Yesu Kristo alitembeza viwete, mabubu walisema. Amegeuza maisha yetu. Mabinti wa Kikristo sio wadangaji tena. Mabinti wa Kikristo wamekombolewa Bwana, wamekombolewa Bwana. Yesu amegeuza maisha yao. Yesu ameondoa tamaa. Yesu amebadilisha mienendo yao, amegeuza nia zao. Yesu, Yesu, ninamsema jioni ya leo, ulimwengu nielewe, yuko mwanamume mmoja tu anayeweza kutoa watu katika magereza ya dhambi. Dini yako Bwana ikusaidie. Una jina zuri la dini yako halikusaidii. Yuko Yesu tu, yuko Yesu tu, yuko Yesu, yuko Yesu, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Ay, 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 ay. Yesu, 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 tunazisema habari zake jioni ya leo. Ulimwengu na ufahamu, ulimwengu na uelewe, hakuna jinsi ya kutoka katika dhambi. Ulimwengu na ujue, hakuna namna ya kutoka katika mateso isipokuwa kwa kuliamini jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sura mpya, ametupa jina jipya. Yesu Kristo ametupa mwanzo mpya. Tuliitwa ni wazinzi, tuliitwa ni wachawi, tuliitwa ni waongo. Alipoingia ndani yetu Masia amegeuza maisha yetu, ametupa mwanzo mwingine. Yesu, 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 Yesu. Ay, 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 ay. Hebu sema Yesu. Huyu ndiye Yesu tunayemwabudu. Huyu ndiye Yesu aliye ndani yetu, ametutuma tuje Mafinga leo tuwagange waliovunjika mioyo. Nisikilize, inawezekana umekata tamaa, ila Mungu yuko ndani yetu, ametupaka mafuta. Tukutangazie jioni leo, acha kukata tamaa. Yupo Yesu Kristo anaweza kuweka tumaini tena ndani yako. Inawezekana ni ugonjwa umeteseka nao muda mrefu, umekukatisha tamaa. Acha hiyo, leta kwa Bwana leo, ukabidhi kwa mwanaume Yesu. Ndani yake hakuna ugonjwa una survive. Iwe ni ukimwi unaondoka kwa jina la Yesu. Iwe ni kisukari kinaondoka kwa jina la Yesu. Iwe ni BP inaondoka, inaondoka. Yesu Kristo ni mganga wa waganga. Ndio maana ametuambia tuje kukuganga, ndio maana ametutuma tuje kukuganga. Yesu Kristo ni daktari wa madaktari, anasema ni tabibu wa kweli. Ndiye Mungu tunayemwabudu sisi. Tunatembea kifua mbele Bwana, tuna Yesu ndani yetu, tuna Yesu ndani yetu, hakuna giza linalotushinda. Bwana, tuna Yesu, tuna Yesu ndani yetu. Maandiko yanasema yeye aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika dunia hii. Ndiye Yesu, ndiye Yesu tunamsema, ametutuma tugange moyo wako. Wewe ambaye umekuwa katika mateso, unatafuta namna ya kutoka, umekosa, umekosa. Inawezekana umezunguka mahospitalini, inawezekana umezunguka kwa waganga, tumaini lako limeisha, umezimia moyo wako, tumaini lako limeisha, umekata tamaa. Jioni ya leo ninakupa habari hizi, bado liko tumaini ndani ya Yesu Kristo. Anaweza tena kugeuza maisha yako, anaweza Tena kubadilisha maisha yako. Huyu ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tunazisema habari zake jioni leo. Nabii Isaya anasema Mungu amenituma nitangaze uhuru kwa wale waliofungwa. Kuna watu wamefungwa Bwana, wamewekwa katika mateso, wamewekwa katika magereza, inawezekana wayajui, lakini wamewekwa ndani. Kuna watu wamewekwa kwenye magereza ya dhambi, ndio maana umetamani kuacha ulevi, umeshindwa. Umetamani kuacha uzinzi, umeshindwa. Umetamani kuacha uchawi, umeshindwa, kwa sababu kwa nguvu zako hauwezi, ila Yesu akiwa ndani yako, akiingia ndani yako, Yesu anakubadilisha. Hakuna dhambi, hakuna dhambi, hakuna dhambi ndani yake, hakuna dhambi ndani yake, anakugeuza.
Hakuna dhambi, hakuna dhambi, hakuna
Yesu, Yesu, nina ujasiri wa kumsema hadharani Bwana, nina ujasiri wa kumsema Yesu hadharani. Ni mwanaume wa wanaume, akiwa ndani yangu Yesu, ninajiamini hakuna kilicho zaidi yake. Kwa hiyo nikiwa naye ndani yangu, ninatembea na Mungu muumbaji Bwana, ninatembea na Mungu aliyemuumba hata huyo shetani. Hivyo vipepo vinavyokutesa, Mungu wangu ndiye aliyeviumba. Hakuna jambo ndani yake linaloshindikana. Huyu ni Yesu, Yesu, Yesu aliyetutoa Iringa akatuambia nendeni Mafinga kwa ajili ya watu walio katika magereza ya dhambi, walio katika mateso ya nguvu za giza, maana mimi ni ndani yenu, nimewapaka mafuta kwa ajili yangu, mtawasaidia, kwa ajili yangu mtawafungua. Tunamsema Yesu ili umpokee leo, aingie ndani yako, akutoe katika magereza, akutoe katika vifungo, akutoe katika mateso. Yesu Kristo akutoe katika mateso ulionayo, akutoe katika vifungo ulivyo navyo. Yesu mwanaume anaweza kugeuza Bwana. Usije ukafikiri vijana wanapayuka tu, hawajui wanalolisema. Tunaelewa, tunaelewa. Mwaka jana tukiwa hapa Mafinga, wakati kama huu tulikuwa na semina usiku. Kuna mtu mmoja alikuwa ni mlevi sana. Wakati tunaendelea na maombi, alikuwa ni mgeni wa mji huu. Wakati tunaendelea kwenye maombi, tulishangaa kuna mtu yuko mbele anataka kuombewa, lakini ukimkaribia ananuka pombe. Sasa nisikilize, mtu yule alikuwa kilabuni, alikuwa baa, lakini hajui alipofika kanisani alifikaje. Nguvu za Mungu zilimtoa mahali aliko pasipo kufahamu, alijikuta yuko kanisani, na baada ya kuombewa, kumbe ilikuwa ni pepo la ulevi iliyofunga maisha yake. Inawezekana alitamani sana kuacha, alisema alijaribu sana lakini ilishindikana, ila ni kwa sababu hakuwa na Yesu ndani yake. Ila Yesu akikaa ndani ya mtu mmoja hakuna tena hofu tena. Yesu anatembeza viwete Bwana, Yesu anatembeza viwete Bwana. Hata jioni leo anaweza kutembeza viwete mahali hapa. Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu anatembeza viwete Bwana. Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu Kristo anaponya magonjwa yaliyoshindikana Muhimbili, yaliyoshindikana KCMC, yaliyoshindikana Mloganzila, Yesu anayaponya. Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu. Huyu ndiye Yesu ninayemhubiri jioni leo. Nimemuona kwa mikono yangu ameponya wengi, kwa mikono yangu amefungua wengi. Ndio maana sipayuki tu, nina uhakika naye, ninamjua Bwana, ninazisema habari zake, sababu nimemuona akigeuza waliokuwa wachawi sasa ni watumishi wake. Nimemuona akigeuza Yesu wazinzi wa kutupwa, akigeuza machangutoa sasa ni watumishi wake. Ninamsema jioni leo, ageuze historia yako, abadilishe historia yako, akubadilishe. Haleluya. Na kwa unyenyekevu mkubwa sana ninakuomba sogea hapa mbele. Watu wote ninaomba tusogee hapa mbele.
Tuliyeko mbali kule, tusogee hapa mbele. Na kuomba kwa unyenyekevu mkubwa sana, na kwa kuwa unamheshimu Mungu, naomba usogee mahali hapa. Ninaomba tusogee watu wote. Naomba watu wote tusogee. My God. Ni kubwa sana.
Unaweza
Jamani,
kutenda, unaweza kufanya yaliyo makubwa, unaweza Yesu, unaweza, unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu, unaweza kutenda, unaweza kufanya yaliyo makubwa, unaweza Yesu, unaweza kutenda, unaweza kufanya yaliyo makubwa, unaweza Yesu.
msaada wa Mungu kwenye maisha yake. Yuko tayari kupokea msaada wa Mungu kwenye maisha yake. Kama tulivyolihubiri neno lake, ndivyo alivyo Yesu wetu. Unayemhitaji, naomba mahali ulipo, nyosha mkono wako. Sitakuita hapa mbele, naomba nyosha mkono wako mahali ulipo, ambaye unamhitaji Yesu Kristo aingie ndani yako. Nyosha mkono wako. Unashuhudiwa ndani yako, unamhitaji Yesu. Ninaomba nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako, usiogope. Ni kweli kabisa unamhitaji Yesu. Hauna usalama mwingine wowote wala tumaini lingine lolote isipokuwa ni Yesu Kristo. Unayemhitaji Mungu kwenye maisha yako leo, hebu nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Asante sana, Mungu akubariki. Barikiwe sana ulinyosha. Ninaomba mwingine tena ambaye unamhitaji Yesu kwenye maisha yako. Nyosha mkono wako kwa ujasiri kabisa. Leo utangaze kumkataa shetani na kuwa na Mungu kwenye maisha yako. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 28, na kama walivyokataa wana Mungu katika fahamu zao, ndivyo Mungu alivyowaacha wafuate akili zao zisizofaa. Inawezekana ukamkataa Mungu jioni ya leo, lakini Mungu akakuacha. Hatari itakuwa kwako. Ukubali upendo wa Mungu leo, usalimishe maisha yako kwake. Bado ninatoa nafasi nyingine kwa mtu anayetaka kumpokea Yesu. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu tafadhali. Asante. Asante. Naomba wale walionyosha wahudumu tuwasaidie wafike mahali hapa. Usiogope. Mungu yupo kuwasaidia. Karibu, usiogope. Baada ya hapa pia nitaomba na wagonjwa wote na watu wote wenye shida.
Na Mungu wangu yupo kusaidia jioni ya leo. Ninaomba sasa mstari unaofuata hapo, wewe ambaye ni mgonjwa, una udhaifu wowote, una shida yoyote, umelisikia neno la Mungu na umeuamini uweza wa Mungu, sogea hapa. Sogea, panga mstari hapa. Wewe ambaye umelisikia neno la Mungu na uweza wako umeuamini kwamba anaweza kukusaidia, panga mstari hapo mbele, hapo nyuma ya hawa, na nitaomba kwa ajili yako pia. Pastor, karibu.
Naomba mwana Antiokia, simama mbele ya mgonjwa au simama mbele aliyekuja kuokoka. Naja mbele zako, nimejitambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi na neno lako limenenwa kwangu ya kwamba wewe umekuja kuwafungua waliofungwa na kuwatangazia mateka uhuru wao. Nimekuwa mateka wa adui shetani kwa muda mrefu katika tabia ya tamaa, maisha mabaya yasiyokupendeza wewe. Jina langu liliandikwa kwenye kitabu cha waendao jehanamu, lakini leo nimeyasikia maneno yako. Naomba unibadilishe maisha yangu mazima, na karibu sasa moyoni mwangu ninaiamini kazi ya msalaba ya kwamba Yesu Kristo ulikuja ulimwenguni kutafuta na kuokoa waliopotea, nami ni mmojawapo. Asante kwa wema wako, nakubali wokovu wako, nakubali kazi ya msalaba. Sasa Yesu Kristo, kupitia damu yako, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kwenye kitabu cha hukumu, kwenye kitabu cha waendao jehanamu. Naomba niandike kwenye kitabu chako cha uzima wa milele kwa damu ya Yesu. Mimi si mtumwa tena wa Ibilisi, mimi si mateka tena, bali mimi ni mtoto wako, ni rafiki yako. Karibu Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, uyatawale maisha yangu. Sasa nimeokoka. Shetani kwa heri, laana za ukoo kwa heri, mapepo na majini kwa heri. Mimi ni mtoto wa Mungu, nitalindwa na nguvu za Mungu katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wangu. Weka mikono sasa juu ya huyo mtu, nataka tuombe kwa uponyaji. Naomba yote aliye karibu naye, kama umeokoka, weka mikono juu yake. Mungu Baba, katika jina la Yesu, naachilia neema yako, naachilia uponyaji wako, naachilia mamlaka yako ya utendaji kwa jina la Yesu. Pepo, magonjwa, pepo, mateso, pepo, laana ya umaskini, pepo, kiburi, pepo, ulemavu, pepo, magonjwa ya kurithi, pepo, laana kutoka katika ukoo, maneno yaliyonenwa dhidi yako ya kwamba ukoo wako, familia yako haitafanikiwa. Sasa na kutamkia hivi, yuko ambaye amekuja kuwafungua waliofungwa na kutangaza uhuru kwa mateka waliokuwa wametekwa na adui shetani. Hujaumbwa uwe hivyo ulivyo, hujaumbwa ili utamkiwe maneno mabaya. Wewe ni mtu wa thamani. Natamka kufunguliwa kwako, natamka kuwekwa huru kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nafsi yako, roho yako, uponyaji juu ya mwili wako uje sasa, na kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hata kama ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma ukamkosea Mungu.